لمكة يرحل المشتاق يبذل نحوها عمرا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
يرحل المشتاق يبذل نحوها
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد. أيها الأحبة الفضلاء، مرحبا بكم من جديد. Karibuni tena kwa mara nyingine katika halaka ya 13 kwenye barnamiji yetu ya Fadhailu Makkah wal Madinah, ikiwa ni tarehe 13 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakabalie tulizozifunga na atupatie tawfiki ya kuweza kuikamilisha Ramadhani kwa khairi na baraka na kwa msamaha wake jalla jalaluhu, Allahumma amin. Msikilizaji mtukufu wa Kiislamu, Muislamu anapokuwa anafanya tawaf akapitia katika nguzo hii ya ar-ruknul yamani, ni sunna kwake yeye aenda akaigusa ile sehemu, na kwa kugusa kwake ile sehemu ruknul yamani ni sababu ya kuporomoshwa madhambi yake. Na vile vile anapofikia katika Hajarul Aswad akapata chance ya kwenda kuligusa Hajarul Aswad, vile vile ni sunna akaguse, kwa sababu kule kugusa kwake ni sababu ya kuporomoshwa madhambi. Na khairu dalil, ushuhuda bora ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyokuja kwa asli hadithi kwa Imam Ahmad na Tirmidhi na Nasai, kutokamana na hadithi ya Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma, asema alimsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, inna istilamahuma yahuttu al-khataya, hakika kule kugusa ruknul yamani na kuligusa Hajarul Aswad linaporomosha madhambi ya Muislamu. Allahu akbar, ni fadhila kubwa iliyoje. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asituharamishie. Bali mtukufu msikilizaji wa Kiislamu, kile kitendo cha huyu Muislamu anapofanya tawaf huwa amejipamba na ibada tukufu. Kwa utukufu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifananisha ile tawaf ni sawasawa na ibada ya sala, isipokuwa katika sala mtu haruhusiwi kuzungumza, lakini katika tawaf anazungumza. Yamekuja mapokezi kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, na asli mapokezi ya Nasai na Ahmad kutokamana na Tawus an rajulin qad adraka an-nabiy sallallahu alaihi wasallam anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala innama at-tawafu salatun fa idha tuftum fa aqillu al-kalama. Imekuja mapokezi kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, bwana mmoja ambaye kwamba alikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuwa Mtume sallallahu amesema, hakika tawaf ni kama sala, ni sawasawa na ibada ya sala. Pindi mtakapokuwa mnafanya tawaf, basi punguzeni mazungumzo. Bali imekuja mapokezi mengine katika Sahih Tirmidhi, imekuwa na Tirmidhi kutokana na hadithi Abdullah ibn Abbas ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, at-tawafu hawla al-baiti mithlu salati, kufanya tawaf katika al-Kaaba ni sawasawa na sala. Kisha asema Mtume sallama, illa annakum tatakallamuna fi, isipokuwa katika tawaf watu wanazungumza. Kisha asema Mtume sallama, faman takallama fihi fala yatakallamanna illa bikhairin, basi yoyote ambaye kwamba atakayekuzungumza katika tawafu yake basi ahakikishe mazungumzo yake ni katika mazungumzo ya khairi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لمكة يرحل المشتاق يبذل نحوها عمرا. يرحل المشتاق يبذل نحوها عمرا.
Koyama Image, sisi tunafikisha na Allah anaongoza.